Habari za saizi mabibi na mabwana, bingwa tiba asili ya Afrika Dr. Imani Mandoto. Siku ya leo ni mwendelezo wa kupeana elimu juu ya vipindi vyetu, na siku ya leo nataka nikupe elimu kwa nini watu wengi wanashughulikiwa na waganga na kisha hawafanikiwi. Watu wengi sasa hivi wanapokea tiba kwa waganga wa aina mbalimbali, lakini watu wao wanakuwa hawafanikiwi. Sasa wanajiuliza, je, hakuna waganga ama kwa nini tunashughulikiwa kisa hatufanikiwi? Lakini mimi Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asili ya Afrika, mganga mwenye karama na maarifa ya kutosha, nikaona nina wajibu wa kuweza kuwapa elimu kama hii. Kwanza kabisa, asilimia 30 ya watu ambao wanajulikana kwamba ni waganga sio waganga halisia, isipokuwa ni watu tu waliojikita na kujifanya kwamba wao ni waganga, wanaweza kurubuni na kuweza kuwatapeli watu, kuwachukulia pesa, lakini kiuhalisia wanakuwa hawana uwezo wa kuweza kutoa hiyo tiba wanayokuwa wanasema wanaweza kuitoa. Kwa sababu ieleweke kwamba waganga wa jadi sisi tunajuana, tumegawanyika kwa makundi yetu. Kuna waganga ambao wanakuwa wamelisi katika mizimu, kuna waganga wanakuwa wamejifunza, huku Tanga tunawaita wahina, lakini pia kuna waganga ambao ni pandukila, yani wanakuwa wamependwa na wale majini wa uganga, wanakuwa wanaingiliwa na hao majini katika vichwa na miili yao, na kisha wanakuwa wana uwezo wa kuweza kuwasaidia watu. Lakini kuna watu sasa ambao wanakuwa wanatamaa na kupata pesa ambazo bila kufanya kazi. Ndio unajikuta sasa wanachokifanya ni nini? Wanachokifanya, wanaingia kwenye chaneli za waganga ambazo kama mimi Dr. Imani Mandoto ambaye nawapa elimu kama hivi, wanaweza wakachukua klipu zangu, wanachukua na klipu za watu, wanaunga. Wakishaunga wanaingia studio, wanakwenda kuweka tangazo, wanatia maneno mengine na wanafuta namba zetu za simu, wanaweka namba zao. Sasa mtawezaje kuwatambua watu hawa? Mnaweza kuwatambua kwa kufanya vitu vifuatavyo, na mimi siku ya leo ndo nakupa elimu ili kumtambua mganga ambaye ni halisia na tapeli anayejifanya mganga, na wanafanya hivi ili kuweza kujipatia pesa. Kitu cha kwanza, hawa matapeli wanaojifanya waganga huwa hawataki kuonana na wateja. Yaani ukimpigia simu atakwambia mara leo niko Mbeya, mara kesho niko Mwanza, mara kesho niko Tanga. Lakini ukimwambia kwamba mimi nataka nije hapo ulipo, anaanza kukutafutia vijisababu kwamba wewe una nuksi, lazima tuutume hela kwanza tukuoshe ndio uje. Ukianza kuona mganga anakuzuia usiende kuonana naye, hiyo ni dalili ya kwanza kwamba huyo sio mganga, ni tapeli anayejifanya mganga. Lakini njia nyingine unaweza kutambua, utakapopata namba ya simu ya mganga yoyote kwenye tangazo, unachotakiwa kufanya kama una namba ya WhatsApp ni kumpigia video call. Kwa nini umpigie video call? Umpigie video call ili uangalie, je, klipu unazoziona kwenye lile tangazo na huyo mtu unayemuona sura yake baada ya kupokea hiyo video call ndiyo yeye. Kwa hiyo wewe kama mtu unahitaji huduma kupata kwa mganga, unaangalia, unaoanisha, nimeona tangazo la Dr. Mandoto, je, huyu ninayemuona kwenye hili tangazo nikipiga video call nitamuona? Kwa hiyo unaoanisha sura uliyoiona kwenye tangazo na sura unayoongea nayo, na usikubali mtu akakwambia kwamba niko kwenye watu wengi, sijui niko kwenye kelele, sijui nina kazi, nipigie kawaida. Ukiona dalili hizo, ujue pia hiyo ni dalili huyo mganga si husika na ni tapeli anayejifanya mganga. Nimeamua nitoe elimu hii kwa sababu kuna klipu nyingi sana zinatumika za waganga ambao sio waganga wenyewe halisia. Unaweza ukasema kwamba nimetapeliwa na Dr. Mandoto, kumbe ni mtu amechukua klipu za Dr. Imani Mandoto ameweka kwenye akaunti yake, akafuta namba ya Mandoto na akaweka namba yake yeye. Hiyo ni kitu cha kwanza, ni video call ama kufika mganga pale alipo ili akakusaidie. Lakini njia nyingine ambayo unaweza kumtambua mganga huyu kwamba ana uwezo ama hana uwezo, ni mganga anakuitisha pesa nyingi wakati haujafika ofisini kwake. Na usikubali pia mganga ukafika kwa mganga anakushushia njiani, anakuja anakupokea moja kwa moja anakupeleka maporini, anakuambia huku ndo kwenye mizimu yangu. Hiyo pia epuka. Hiyo ni njia nyingine, inawezekana huyo mganga pia akawa si mganga, ni tapeli, kwa sababu waganga wengi ambao ni matapeli wengi wanaojifanya ni waganga huwa hawapendi kuwapeleka watu majumbani kwao, huwa hawapendi kuwapeleka watu kwenye ofisi zao, kwa sababu wanajua mwisho wa siku watazima simu na kisha watawakimbia hao watu. Kwa hiyo wanatengeneza mazingira ya kutokujua wewe utawapata wapi, kwa sababu mwisho wa siku kama umeshuka njiani, mtu akakuchukua akakupeleka baharini, kesho akizima simu wewe unampata wapi huyo mtu? Lakini kama mtu amekufikisha nyumbani kwake, kwa watoto wake, kwa mke wake, ofisini kwake, ina maana wewe una uhakika na kujua kabisa kwamba huyu mtu hata likitokea lolote, hata sio kukutapeli, hata ukitokea umetutumia dawa alafu umepata matatizo, unamuona wapi huyo mtu? Unajua sana kwenda nyumbani kwake. Na ndio maana mimi Dr. Imani Mandoto nakualika sasa ufike nyumbani kwangu. Achana na waganga wanaokuambia tuma jina lako la baba na la mama kisha nitumie pesa nitakusaidia huko huko. Achana na waganga wa aina hiyo ili usije ukatapeliwa. Lakini pia achana na waganga ambao hawawezi kupokea video call. Yaani umeona tangazo la mganga unampigia WhatsApp video call anashindwa kupokea.
Ukiona mtu wa hivyo, ukaenda kujua pia huyo ni dalili hiyo kwamba huyo mtu anaweza kawa sio ni tapeli. Na kitu kingine, epuka mganga ambaye anayekuzuia usifike nyumbani kwake. Hiyo pia ni indicator ya kukuonesha kwamba huyo mtu huenda akawa ni tapeli. Ndio maana mimi Dr. Mandoto nakualika, njoo Segera njia panda ofisini kwangu, nitakupokea. Utafika mpaka kijijini kwangu. Kijiji changu kinaitwa Mtaru. Utafika hapo, utafika nyumbani kwangu, utalala kwangu, nitakufanyia huduma zako na utaondoka na dawa zako, na naamini ukifanya hivyo utakwenda kupata mafanikio na utaachana kabisa na waganga wanayekutapeli. Usitapeliwe tena. Ulipotapeliwa vinatosha. Hakuna kutuma pesa kwa mganga usiomjua, hakuna kumtumia pesa mganga ambaye hajafika nyumbani kwake, na usikubali kupokelewa barabarani na mganga akakupeleka baharini ama akakupeleka porini akakwambia ni kwenye mizimu yangu. Ni lazima ufike nyumbani kwa mganga, upajue nyumbani kwake, ili kesho na kesho kutwa lolote utakaolipata unafika pale nyumbani kwa mganga, unakwenda kutatuliwa changamoto yako. Bingwa tiba asili ya Afrika Dr. Imani Mandoto, naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Nipigie namba yangu ya simu Dr. Imani Mandoto, namba yangu ya simu ni 0655942428. Namba yangu nyingine ni 0763381885. Sina namba nyingine zaidi ya hizo kwa sasa. Naepuka klipu waganga matapeli wanaotumia klipu za waganga wanaojifanya ni waganga kumbe ni matapeli. Njoo Segera njia panda tukutatulie tatizo lako. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Karibu Segera njia panda, karibu kijiji cha Mtaru, tuje tukusaidie matatizo yako.